Tumalizie Kurasa kwa hili. Imeelezwa kuwa mwamko wa watu kutumia matunda mbalimbali bila kusubiri ushauri wa daktari ni mkubwa, huku ikibainishwa kuwa hata biashara ya malimao imeongezeka zaidi, hasa kutokana na wengi kutumia tunda hilo kama dawa ya kupunguza makali ya maambukizi ya korona. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wafanyabiashara katika soko la Mwananyamala Mapinduzi jijini Dar es Salaam wamesema kuwa biashara ya matunda imezidi kuchangamka, hasa katika wateja mbalimbali kuelekea katika biashara ya malimao tofauti na hapo awali, huku fursa zaidi ikijionyesha katika biashara ya machungwa, malimao pamoja na zao la tangawizi.
Watu kwanza sasa hivi wanajali afya zao, wanatumia matunda bila hata ushauri wa madaktari. Wengi wanajua thamani ya miili yao, afya zao na vitu vingine. Ila tungetakiwa tena serikali waongeze nguvu nyingi zaidi kwenye kutumiaji wa matunda na uzalishaji kwa wingi, kwa sababu ndio unatufanya tunakuwa imara na afya. Wakati wa corona bana, tunda linatoka sana ndimu, limao, mananasi, matunda yenye asidi, mananasi, machungwa, machenza ndio wateja wengi wanapendelea. Ila hata bila kusahau matikiti maji, kwa sababu yanaongeza maji mwilini, inasaidia kupambana na vidudu.
Matunda watu wa Dar es Salaam sasa hivi ndio chakula chao. Isipokuwa kutokana na hali yenyewe tu ya kiuchumi. Lakini kimatunda watu wa Dar es Salaam ndio chakula chao kikubwa sana. Watu wanaitaka machungwa, embe, nini, gesi, watu wanataka. Sasa wanashindwa kutokana na hali yenyewe halisi. Watu kama nilivyokuambia, utembeo unakuwa adimu watu kutokana na hali ya corona. Sasa wanunuzi wanakuwa adimu sana kuja hapa sokoni. Lakini wanayataka sana matunda. Na kutokana na hali ya hela ndani mfukoni watu hawana, basi kwa mtihani. Ushauri tupo kwa vile tuko kwenye mambo haya matatizo ya ugonjwa tupo kwa mambo mazuri, tutafanya biashara haina tatizo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, lakini pia tutumie barua pepe kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuileta Kurasa, jina langu ni Donald Mtani. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.